Mwendelezo wa taarifa mbalimbali, watazamaji wa KTV TZ Online, ni moja kati ya jumuiya ya uhifadhi wa mazingira Kisakasaka wilaya Magharibi Unguja, ambayo imekuwa ikijishughulisha na upandaji wa miti aina ya mikoko. Imeanza kuona tija ya miti hiyo baada ya kuipanda kwa wingi, na jumuiya hiyo wakaona mafanikio hayo ikiwemo katika masuala mazima ya kiafya, kimazingira. Khatibu Ali Vuai ni moja kati ya viongozi na huyu ni katibu, anaeleza namna walivyoanza, lakini umuhimu ambao umeonekana kiafya, kimazingira katika upandaji wa miti muhimu kabisa ya mikoko.
Hii rasilimali mikoko ilikuwa ni nyingi, ni mikubwa, lakini kwa vile hakuna chombo ambacho kinasimamia ule uhifadhi, basi ikafika muda kwamba yote ikaharibika. Na matokezeo yake ni kwamba athari sasa za ule ukataji wa uharibifu wa ile mikoko zikaanza kuja katika maeneo yetu sisi tunayoishi. Miongoni mwa athari hizo ni kwamba visima vilikuwa vishabadilika maji, taste, yani ladha, kutoka katika fresh kwenda katika chumvi chumvi. Lakini kulikuwa kuna upungufu mkubwa wa samaki na kaa, kwa sababu hao wanategemea mikoko katika ukuaji wao. Lakini vile vile upepo unapokuja unakuwa unakuja sasa kwa kasi kubwa, kwa sababu hauna kizuizi ambacho kinachoweza kuzuia.
KTV TZ Online ilipata nafasi pia kukutana baadhi ya wanajumuiya hiyo ambao wanaeleza umuhimu wa miti hiyo na namna gani wanafaidika, lakini pia wakitoa changamoto kwa wengine ama kuwatia hamasa watu wengine kuweza kupanda miti hiyo ambayo pia inaweza kusaidia kuzuia mabadiliko ya tabia nchi, kitaalamu wanaita climate change.
Sasa tulikuwa hatujui kama ukaharibu koko ni mikoko ukikata athari zake ndo hizi. Baada ya kuelimishwa, watu wakatuelimisha, tukasema kumbe kweli, kwa sababu kule koko ndo haiko sasa na maji tayari ndo yashakuwa yana nini.
Sisi tunafunua macho, mikoko ambayo tunaona ni midogo sana, ni mawe tu tunaona. Kwa hiyo vitu ambavyo vimesababisha kwamba sisi tu pull up, tufanye kazi, turejeshe hiyo hali ya zamani.
Hii ni KTV TZ kama ada na kuangazia katika sehemu mbalimbali, kukuletea taarifa mbalimbali. Ili uweze kuzipata taarifa zetu, usisahau kusubscribe moja kwa moja uweze kupata taarifa hizo katika simu yako popote pale, kama utakuwa unatumia mitandao na mengineo. Hakika hii ni fahari yetu.